Yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama hapa jijini Mbeya na tunakwenda katika mchezo muhimu sana kwetu sisi, kwa maana kwamba tumetoka kucheza mechi mfululizo. Tumecheza mechi dhidi ya Fountain Gate na tukapata sare ya kutokufungana. Hayakuwa matokeo mazuri kwa upande wetu, kwa sababu siku zote unajua timu bora huwa haisare mechi mara mbili. Tulisare mechi na Kengold alafu tukaenda kusare mechi dhidi ya Fountain. Kwa hiyo hayakuwa matokeo mazuri kwetu, japokuwa Fountain wao walishangilia. Unajua siku hizi ukisare na Tabora ni kama umesare na Simba na Yanga, kutokana na level ambayo sisi Tabora tuko nayo. Kwa hiyo tunakwenda katika mechi nyingine kesho, mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo haina furaha kwenye ligi kwa sababu wapo chini huko. Lakini Tabora, Mwenyezi Mungu ni mwema, tupo katika nafasi ya 5. Na tunajua namna ambavyo Prisons watakuja kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba wanatoboa dhidi ya Tabora. Lakini ninachopenda kuambia mashabiki zetu ni kwamba chini ya kocha wetu mkuu Anset Makiadi, Tabora imekuwa na nguvu sana na imekuwa na ubora sana. Nafikiri sasa hivi ukizungumza katika zile timu maarufu na timu ambazo zinapendwa na watu, huwezi kuacha kuitaja Tabora United. Nafikiri Tabora ndio timu namba 1 kwa sasa ambayo inapendwa na kufuatiliwa na kila mmoja. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuzidi kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini pia kuendelea kushawishi watu waweze kuzidi kuifuatilia zaidi Tabora, na kwa kufanya hivyo hawezi tu kufuatilia kwa miujiza, na badala yake ili waendelee kufuatilia zaidi lazima tupate matokeo mazuri. Na Tabora sisi kushinda ugenini sio story, ila tusiposhinda lazima watu watauliza kwa nini Tabora hamjapata alama 3 katika mechi ya ugenini, kwa sababu ni kitu ambacho kishazoeleka. Tumeshinda mechi nyingi sana ugenini. Kwa hiyo nachotaka kuendelea kusema ni kwamba malengo yetu makubwa bado hatujatoka, kwa maana tunahitaji kwenda kumaliza katika nafasi 4 za juu, na hatuwezi kumaliza nafasi 4 za juu pasipo kupata ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunakwenda kushinda. Mechi ni saa 8 na tunafurahi kwa sababu hali ya hewa ya Mbeya haina joto sana, haina baridi sana, wala haina jua kali. Kwa hiyo ni hali ambayo ipo comfortable kwa wachezaji. Hata kama tungeambiwa tucheze mechi saa 6, sisi tulikuwa tuko tayari kutokana na hali ya hewa ambayo ipo. Kwa hiyo wana Tabora siku zote tunajua kabisa kwamba nyuki hakumbatiwi wala hapigi busu. Aidha tupo ugenini ama tuko nyumbani. Kwa hiyo nachowaambia kesho tuwe tayari kwa ajili ya kupata furaha. Naamini tunahitaji tuwaambie Tanzania Prisons kwamba this is Tabora United. Tupo ligi kuu msimu wa pili. Kwa hiyo tunahitaji kuendeleza kuonyesha ushindani zaidi, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Wana Tabora, wana Mboka Manyema, wajukuu wa Chifu Isike na Chifu Mirambo, kesho tunakwenda kupata alama 3 dhidi ya Tanzania Prisons. Yaani tukae hilo tukilijua. Wanaweza kuja uwanjani waje uwanjani, na tunajua Mbeya tuna mashabiki zetu. Kwa hiyo mashabiki wa Tabora United ambao mpo Mbeya, njooni kesho mkishuhudia tunakwenda kuchukua alama 3. Kwa wale ambao wako Tabora hawatoweza kufika hapa Mbeya, niwaambie tu kwamba wakae kwenye TV. Wakae kwenye TV kama kawaida, lazima tuwalambishe watu wasali. Yaani hiyo ni kawaida kwa sababu ni kanuni sasa hivi. Kwa maana hata timu zenyewe zisipofungwa na Tabora huwa zinakasirika. Kwa hiyo tunahitaji tukawafunge kesho Tanzania Prisons ili Tabora tuweze kuendelea kuweka katika nafasi nzuri. Kwa maana tunahitaji kwenda kumaliza katika nafasi 4 za juu.